Na nafikiri ni wakati mzuri sasa tukapate kumfahamu Miss Right ili tuone taa zinaongezeka ama zinapungua.
Ndio.
Ladies and gentlemen, it's a grand finale ya season 6. Hello, hello. Bro, tunaomba tukufahamu.
Unaitwa nani? Unaishi wapi? Una umri gani?
Naitwa Kasora Abdul Maulidi.
Unaitwa Kasora.
Kasora.
Kasola.
Mimi ni Mnyamwezi na Msukuma ndani yake.
Mnyamwezi na Msukuma. Unaishi wapi kwa sasa?
Naishi Mbezi.
Wapi?
Mbezi mwisho pale.
Mbezi Beach.
Mwisho,
Mbezi mwisho. Okay, una umri gani?
Na miaka 30.
Miaka 30. Okay. Na unajishughulisha na nini?
DSA team leader.
Ni?
DSA team leader.
DSA team leader.
Team leader.
Maana umeajiriwa kama direct sales agent.
Yes.
Aha. Sawa. Na kwenye shughuli yako hiyo, makadirio ya kipato chako ni kiasi gani? Kwa makadirio,
Sisi mnaishi na commission.
ndio, kwa makadirio, makadirio.
Kwa makadirio.
Sio exactly, kadiria kwa mwezi.
Kadirio la mwezi. Hamna, nakudanganya. Hiyo ni private bro.
Ndio maana sijakwambia usiseme exactly. Unakadiria, yani kwa mfano mimi nikikwambia kwa mwezi napata 100,000 mpaka 170,000. Maana yake nimekadiria.
Kwa makadirio inafika 300,000.
Kwa makadirio inafika 300,000.
300,000, sio inafika, ni makadirio.
Ndio nimesema ndio makadirio umo kwenda mbele, si ndio?
Sema makadirio. Sijasema kwenda mbele. Nimesema 300,000.
Mimi nakusaidia, wewe sema tunaenda mbele.
Kwa
Okay. Na kwa hiyo ni kazi unafanya hiyo, hauna kazi nyingine unayojishughulisha nayo?
mimi ni mkulima, ila ile mwisho wa mwaka ukifika inabidi nirudi nyumbani.
Ni mkulima.
Nalimaga nyumbani kwetu Tabora.
Tabora. Unalima zao gani?
Tumbaku.
Tumbaku. Aha. Okay. Bwana Garabi, umemsikia?
Nimemsikia na mimi nimtakie kila la heri, na labda kama kuna mrembo ambaye angependa kufahamu kitu kutoka kwa Mr. Right, nafikiri ndo tumia nafasi. Batuli, umewasha taa. Kwenye profile yake ya kwanza kuna kitu ambacho hujaridhika nacho, ungependa akifafanue zaidi?
Nimeridhika na kila kitu, ila labda tu aniambie dini yake basi.
Eti dini gani bro?
Mimi ni Muislamu.
Wewe ni Muislamu.
Muislamu.
Kabila gani vile?
Mnyamwezi na Msukuma ndani yake.
Mnyamwezi na Msukuma. Okay. Sawa.
Na
Namuona Batuli kafanya
mfano ukipata mtu hapa, sijui kavuta pumzi utafuta nini?
hata sijui ni maana yake nini. Mimi sielewa.
Ukipata mtu huko tayari kubadili dini?
Siwezi.
Huwezi kubadili dini.
Maana baba yangu ni Muislamu, mama yangu ni Mkristo.
Wewe Muislamu. Lakini pia una mpango wa kuoa mke zaidi ya mmoja?
Siwezi, sina mpango.
Unaoa mke mmoja tu wewe.
Inatosha.
Ila dini hubadili.
Naye haruhusiwi kubadili.
Na yeye?
Haruhusiwi kubadili.
Kwa na yeye anaweza kabaki na dini yake.
Maana mimi mama yangu ni Mkristo kabisa.
Mama yako ni Mkristo, baba yako Muislamu.
Oh, I love that.
Okay.
Safi, hiyo nzuri. Hawa unachote kwenda kwa Mr. Right, ungependa kufahamu zaidi?
Hapana, ila kwenye kabila la Kisukuma.
Hautojuta.
Hapana, najuta.
Msukuma na shida gani?
Wasukuma na Wanyamwezi hutojuta.
Hao.
Mahusiano yangu ya mwisho nilikuwa na date na Msukuma.
Sasa wewe umepata watu wa Ngudu huko. Huyu Tabora.
Kwa hutaki kurudi kwa ex. Unaona kama unarudi kwa ex.
Kwanza Wasukuma wanapenda watu weupe unajua.
Hilo ni kweli. Watu kama kina Mishi ndo vitu vyao.
Yeah.
Kina Masu ndo vitu vyao.
Hata
Akina
Ng'ombe nyingi
Batuli.
Batuli.
sana. Kwa hiyo hapo tukihesabu tutegemee saa yako itaondoka.
Okay.
Yeah.
Saa yako itapungua.
Ndio.
Jesus.
Mkubwa. Mr. Right. Una mtoto?
Mbona umefikiria bro?
Mbona umefikiria?
Au umesingiziwa?
Hamna, sina mtoto.
Huna mtoto. Labda kuna mtu ana ujauzito anategemea kuwa na mtoto hivi karibuni.
Hamna.
Maana unajua unaweza kuwa mtu hana mtoto lakini kumbe anategemea kuwa na mtoto. Hapana. Sasa okay, umesema mke wako anaweza kabaki kwenye dini yake. Ungependa watoto wenu wawe dini gani?
Mtoto mara nyingi anapangiwa akiwa bado mdogo. Ila kuna umri akishafikia anafanya chaguo mtoto anakuwa kwa sababu dini ni jumla. Kwa upande wangu mimi binafsi nimechagua mtoto akawa Mkristo.
Kwa hiyo maana yake watoto wakikua watachagua dini wenyewe.
Dini atachagua mtoto
Atachagua mwenyewe. Akiwa mdogo atakuwa anaenda madrasa kidogo, anaenda na Sunday school kidogo.
Kabisa.
Alafu akikua anachagua mwenyewe.
Ndio hivyo hivyo.
Okay.
Wewe ulipangiwa dini na nani?
Mimi nilichagua dini ya babangu.
Ulichagua kwa baba?
Ulichagua mwenyewe.
Huyo mdogo wako alioa ni dini gani?
Nani mdogo wangu? Naye alichagua ya baba.
Ah, okay.
Ila mwanzo alikuwa Mkristo pure kabisa.
Alikuwa Mkristo before.
Baadaye akabadili.
Hem, tuhesabu tuone.
Akabadili.
Tuhesabu tuone.
3, 2, 1.
Ameondoka. Ule muhema ule.
Batuli, kwa nini ulishusha pumzi kiasi kile na imekufanya mpaka umezima taa? Nini ni shida?
Baada ya kusikia ni Muislamu.
Ndiyo, mi ni Mkristo, napenda nifungiwe nira na Mkristo mwenzangu. Pia yuko tayari kubadilisha dini, hiyo ni ngumu. Natamani watoto wote wawe Wakristo. Sitamani eti mtoto anakuwa anakuja kuchagua dini ukubwani, hapana.
Ila amesema wewe utabaki na dini yako.
Sasa Jumamosi naenda kanisani, anaenda Ijumaa. Watoto wanakuwa wanaenda lini?
Ijumaa wanaenda msikitini, madrasa. Jumapili wanaenda kanisani. Kama ni msabato wanaenda kanisani.
Fresh.
Simple.
Ila hakuna ubaya kuna hilo.
Subiri, muda wa kusali kama familia?
Ila kuna hilo hakuna ubaya.
Tena unawafanya watoto wanakuwa wameijua dini zote, kwa hiyo wana option tofauti na sisi ambao tumekuwa kwenye dini moja, kwa hiyo hatuna option.
Yeah.
Muda wa kusali kama familia tunasali nini?
Mnasali dini zote. Mama akiwa anasali mnasali kwa jina la Baba na la Mwana.
Mnasali dini zote. Mwana na Roho Mtakatifu.
Mzee akiwa anapiga laka zake mnaenda naye.
Anapiga rakaa pale, Allah la la la, pap, mnafunga. Chap. Hiyo nyumba kwanza inakuwa imebarikiwa pande zote.
Na ni sawa kujifunza Kiswahili na Kiingereza.
Kiislamu na Kikristo.
Wengine wanajifunza Kichina, wanajifunza Kispanyola, mtu anaongea fluent lugha zote.
Naam.
Kuna ubaya?
Kuna ubaya gani?
Kama atabadilisha dini sawa, mimi niko tayari.
Kama atabadili?
Kama hawezi dini.
Na hapo mzee, mwangalie mzee anavyogeuka.
Na kiongozi kashasema kwamba yani
Fresh. Kumbuka mtazamaji, tuna Golden Girl ambaye mgeni wetu naye ndo ambaye hanaye, hatumjui, tutakwenda kumfahamu baadaye.
ndio.
Na profile ya kwanza imepata reaction hizo, taa zote zimeondoka. Wakati tunakwenda kusikia profile yake ya pili, mimi na swali kwenda kwa Nay. Comedy so far imekupatia mafanikio gani?
Okay. Cha kwanza kabisa naweza nikasema imenipa manufaa kwamba haya sawa hapo haya.
Ongeza sauti, mbona akiongea anasikika? Hapo.
Okay, kiufupi ni kwamba comedy mafanikio ya kwanza yaliyonipa ni kunipa jina labda niseme. Yes, iko ni kitu kikubwa sana kwa msanii. Lazima ujulikane na watu kwa kazi unaoifanya. Yes. Mbali na hapo ni kwamba at least imeweza kunibadilishia mtazamo wa maisha. Yaani okay.
Mtazamo gani?
The way mtu alivyokuwa ananitazama tofauti na anavyonitazama sasa hivi.
Oh.
Mwanzoni ulikuwa unaonekana kama mtu ambaye punguani hivi.
Hivi kipindi nakuja watu baki mara ya kwanza kabisa tunafanya rehearsal pale Mbezi Beach pale.
Kwa sasa hivi yake
Ulikuwa unanitazamaje? Ulikuwa unanitazamaje kipindi?
Umechanganyikiwa.
Kwa nini nimechanganyikiwa?
Uko na mambo mengi.
Sasa hivi
Sasa hivi umetulia, unaonekana kwa mbali kama hivi.
Umepoa, umejipata.
Umejipata.
nahisi
Tulesi wigi nini kumening'inia hapo.
ndo kitu kikubwa ambacho
Alafu kipindi hicho mimi nilikuwa namuona kama wewe ni uko Dar siku zote ama ulikuja kwa ajili ya comedy?
nikuja da kwa sababu ya comedy.
Ulikuja Dar kwa ajili ya comedy?
Yeah.
Okay, so, yeah, ni kweli kwa sababu namuona mimi sasa namfahamu way back anaanza comedy. Anapopanda naona sasa huyu ametoka mkoani huyu.
Wa mkoani.
Yuko hapa kuonyesha kitu. Lakini kadri siku zinavyokwenda anakuwa ka slay queen.
Unaona udao unakuja.
Akivaa naye siku hizi anavaa makoti makubwa, yale masuti makubwa. Nywele anafanya hivi.
Anafanya hivi.
Sema okay, umetokea wapi wewe? Labda mtu ambaye akufahamu wewe ni mwenyeji wapi?
Okay. Mimi nimetokea Musoma, Mara, Tarime moja hiyo.
Mara.
Yes.
Na Dar umeingia mwaka gani? 2020 na ngapi?
2021 mwishoni, sema 2022.
2022. Kwa hiyo huyu ana Krismasi mbili.
Mbili.
Mwezi huu ndio sasa hivi anaenda Christmas ya tatu.
Anakwenda Christmas ya tatu. Mpigeni makofi jamani naye.
Naam.
Na hii inaonyesha jinsi gani kwamba kipaji kinaweza kukupeleka into places. By the way, nilikutana naye juzi Ikulu.
Yeah.
Hujasema hayo. Ikulu, amefika Ikulu. Amekula chakula Ikulu. Nimekutana naye Ikulu juzi. Safi.
Yuko vizuri.
Thank you.
Wakati uko Musoma kule ulikuwa unafikiria kwamba siku utaingia Ikulu.
Hapana, mimi kwanza nilikuwa nakuona kwenye TV. Kwa hiyo nilikuwaga najua, unajua kitu ambacho kilikuwa kinaniponza ni kile ambao kwenye TV wanawekeaga watu slow motion. Kwa najua ndo maisha yao wanaishi vile yani. Kwa hiyo na mimi nikitembea nakuwa natembea kama slow motion. Mvua ikinyesha, radi ikipiga najua ndo unapigwa picha, kwa hiyo unaenda kuonekana mbali. Kwa hiyo radi ikipiga mimi naika poda. Hivyo kama nimekuja kuvijulia huko, okay.
Okay. Safi sana. Na kila la heri of course, na mimi niseme tu kwamba the future is so bright, kwamba yajayo kwako yanafurahisha na nakuona mbali sana kwenye hiyo tasnia ambayo nayo.
Thank you so much. Yeah.
Back to Mr. Right. Bro, mdogo wako ameoa. Wewe upo hapo na unang'ana sibadili dini. Mwanamke asibadili dini. Yaani una vitu fulani hivi ambavyo ni rafiki kwa mwanamke kuwa na wewe. Kama anaweza kaja akawa Mkristo bado ukaishi naye, anaweza kaja kama Muislamu na maisha yakaenda. Na tayari una inspiration ya mdogo wako, sababu unajua dogo akioa, wewe kama kaka kama unajishtukia hivi mimi nafeli wapi? Si ndio? Tuambie kwenye mahusiano yako ya mwisho ilikuwaje na kwa nini upo single na leo ipo kwenye stage ya Mr. Right?
Mahusiano yangu ya mwisho ni 2023 nikiwa nipo Kahama, nilikuwa nafanya kazi Yasi ambayo ilikuwa Tigo kipindi hicho.
Ulikuwa unafanya kazi Kahama.
Nilikuwa na Kahama ndio.
Ndio, okay.
Kipindi hicho nilikuwa na mdada mmoja, tena nilikuwa na katoto kamoja. Mimi sikuona shida kukaa na mwanae, mimi nilizika.
Ulikuwa na mwanamke ambaye alikuwa na mtoto mmoja. Okay.
Kwa hiyo baadaye nilipata ajali.
Ulipata ajali, pole.
Ajali nikavunjika bega la kushoto, ndio. Bega la kushoto, pikipiki imenikanyaga kichwani. Kwa hiyo bega la kushoto pale nikavunjika, mfupa mmoja umevunjika. Kwa hiyo nikalazwa wiki mbili pale pale Kahama, alafu nikatoka, nikatolewa pale nikaenda kulazwa nyumbani Tabora. Kwa sababu kule nimechika, hakuna uhakika. Kwa hiyo nilipofika nyumbani, nilipoenda nyumbani kule Tabora, nimekaa nikabidi nimpigie, niambia kama unawezekana, kwa sababu nyumbani kwa mjui. Ndio nyumbani wa kufahamu, hata kama ni sisi, hata kama ni kifa wa kuangalie kwa jicho la ngapi? Kwamba huyu alikuwa anaishi na mwanetu, hata kama kang'ombe akawa na vitu vingi. Mimi napenda mtu ana kama ni nyeusi aseme ni nyeusi, kama ni nyeupe aseme nyeupe, sio aanze kuleta mambo mengi.
Nyeupe.
Baada ya muda nikauguzwa uguzwa pale nikapata ahueni, nikarudi Kahama, nikaja nikampigia simu. Nilipompigia simu nimefika Kahama, akapokea muuni, ilikuwa saa 4 usiku. Akapokea muuni, mwanaume tuseme. Alipopokea simu yule mshikaji akaniambia leo ni zamu yangu.
Eh?
Leo ni zamu yake. Nikakata simu.
Okay.
Serious, nilipokata simu
Na wakati huo wewe ulikuwa umekaa Tabora kwa muda gani?
hata miezi miwili ilikuwa haijafika.
Miezi miwili ilikuwa haijafika. Aha.
Basi mimi nilipokata simu pale nikablock na namba. Serious, mimi ni mwepesi yaani swala kusahau ni kawaida.
Okay.
Kwa hiyo nilipofuta na namba yake basi nikaishi hivyo, sikuwahi kumtafuta tena mpaka leo.
Kwa hiyo tangia 2023 baada ya hiyo simu wewe ndio hukutaka kujihusisha na mahusiano kabisa.
Mwezi wa 8. Niliumia. Unajua unawekeza nguvu kwa mtu alafu anakumalizia muda. Iliniumiza kwa upande wangu.
Sasa imekuwaje baada ya maumivu yote hayo leo hii uko kwenye hii stage unatafuta mchumba? Nini kimekubadili mawazo yako?
Na ndio maana kwa kipindi hichi akinyoka nyumbani anaenda hata wiki haishi.
Na sasa hivi unahisi utaweza kufanya nini ili isijitokee tukio kama lililotokea mwisho mara ya mwisho? Utafanya nini?
Unajua kipindi kile tulikuwa naishi kiuni.
Uko unaishi kihuni.
Ni kwamba una mradi tu umeishi naye mwanamke ndani. Kwamba una mahusiano, wazazi hawatambui, wazazi wake hawatambui, yani hawakutambui, unahudumia fresh. Lakini kwa sasa hivi sihitaji hivyo. Nahitaji kama Tumenyooka, tunatoka naenda Tabora.
Kwa maana yake unaniambia kwamba ukipata mchumba leo hapa, mkishuka kwenye hii stage, mnaenda moja kwa moja Magufuli stendi, hapo nawasha gari, mnaelekea Tabora.
Ndio napokaa. Ndio tiketi gari za usiku zipo.
Gari za usiku zipo. Leo jioni mnapanda gari, mnaenda Tabora kwa ajili ya utambulisho. Huna masihara.
Iko hivyo.
Hii sio kwamba labda baada ya mdogo wako kuoa wewe umepata shinikizo, unajiona kama vile ni kaka ambaye uko nyuma.
Kiukweli huwa inakata steam kwa sababu si huwa nakutana kila mwisho wa mwaka.
Mnakutana kila mwisho wa mwaka kama familia.
Tarehe 31. Narudi nyumbani, kwa hiyo unafika mama yangu na baba yangu wanaambiwa ile kwamba watoto wa mzee fulani na mama fulani simameni, na inamaanisha akisimama mama mtu anasimama na mume wake. Mtoto mtu anasimama let's say na mke wake. Hata wewe simama, afu ndio kaka, mimi ndo mkubwa. Aya simama, unasimama mwenyewe.
Inaonekana kaka hueleweki. Na unajua utaratibu wa nyumbani Garabii, mkienda kama hivyo familia, wale ambao wameoa ndio wanapewa vyumba vya kulala. Wale ambao bado ni sebuleni au unaenda kwa majirani huko utakutana muda wa chai. Si ndio inakuwa hivyo eh?
Unaenda kulala guest ukiamua.
Unaenda kulala guest.
Au kwenye ng'ombe gold.
Wanaolala kabisa, wanaolala ndani ni wenye familia. Kwa hiyo bro huwa anapelekwa kwenye ng'ombe, sebuleni, kwa majirani, guest imemuumiza nayo. Gabi, una swali la kumuuliza?
Amejielezea vya kutosha, na bila kupoteza muda tuone reactions za warembo, tuone ikiwa ni Mr. Right wa kwanza, episode ya mwisho msimu wa 6, anatufunguliaje show, si ndio?
Naam.
3 2.
Moja. Watu wamekosa huruma, watu wamekosa utu.
Sasa Hadija ndo kwanza amekaa hivi.
Yaani hataki kujihusisha.
Yaani hiyo mikono yake hataki kabisa, yani atusitegemee taa yake.
Sharifa, umekuja leo ukasema ni Mr.
Why?
Right ya mwisho na unataka utoke na mtu. Mbona uwashi taa, ufanyi chochote?
Hapana, binafsi sijamkubali, yani jinsi alivyo mnene, alafu mimi mnene, sijamkubali cha kwanza.
Kwamba kuna engo mtakuwa mfiki.
Yani naweza nikasema hivyo, yani sijamkubali mimi binafsi. Alafu cha pili, 2023 hadi sasa hivi 2025 hana mahusiano na angali ni mwanaume, anakutana na wadada wengi huko barabarani. Yani inamaanisha kwamba yani hajawahi hata siku moja kuwa.
Amna, anajichukulia sheria mkononi.
Hapana, siwezi nikaamini kwa hilo.
Oya. Mimi naomba tumpigie Maimatha, tumjuze kwamba yeye ana pressure, ameshindwa kuja leo, lakini kuna mabinti kama kina Sharifa watafikiri wapo kwenye episode ya kwanza.
Ndio.
Yaani anavyoongea anavomchamba mkaka watu.
Utafiki kuna kuendelea.
Utafikiri kuna kuendelea, utafikiri kuna show nyingine. Naomba tumpigie Mai. Sawa eh?
Unampigia Mai umuulize.
Nimuulize. Ikiwezekana awashauri. Si ndio? Ehe. Ikiwezekana hawashauri.
Huyu dada akasema eti yeye ni mnene na huyu jamaa ni mnene, eti itashindikana.
Ha? Yaani
Shindwa kujikunja hivi.
mambo gani haya? Ngoja nimpigie Mai. Yo, Mai, mambo vipi?
Mambo safi kabisa Garabii.
Uko poa eh?
Niko poa na
Kwa mujibu wa Kisoli anasema kwamba episode ya mwisho kabla ya leo uliona kwamba ilikuwa ni fungu la kukosa bila Mr. Right wa kwanza mpaka wa mwisho, ukasema hii episode ya mwisho hautaki pressure, bora ubaki zako nyumbani. Ni kweli?
kuna namna ni kweli, kuna namna ni kweli na kwa wewe kusema hayo, kiukweli kabisa mimi naomba washiriki wetu 12 wote wafungue mioyo yao, eh? Wayaachie mapenzi yatawale jamani maisha yao, eh?
Speaking of washiriki, kuna mshiriki mpya anaitwa Sharifa. Anachamba huyo.
Hey, Sharifa.
Sharifa ameingia Mr. Right wa kwanza sasa hivi, anasema hivi, alisemaje?
Amesema ni mnene hawatowezana.
Amesema ni mnene hawatowezana. Alafu anasema mwanaume gani anakaa tokea 2023 hana mahusiano? Hebu ongea na Sharifa.
Mwambie
Maana anafikiri kuna episode nyingine, huu ndo msimu wa mwisho huu.
Sharifa taratibu.
Ongea naye.
Sharifa,
Abe,
Sharifa,
Anakusikia?
Wewe uoga wako wa nini? Huyo Mr. Right ni mnene wapi?
Mnene wapi?
Mpaka umuogope.
Unaulizwa mjibu, yeye amuoni Mr. Right.
Hapana, binafsi sio chaguo langu kwa jinsi nilivyomwangalia.
Mnene wapi?
Kitambi, ana kitambi yani.
Mnene wapi?
Sio vitu vyangu.
Eti kitambi kweli?
Ah, Sharifa, kitambi kinapakatwa hicho. Eh? Ukimwona mwanaume ana kitambi Sharifa, ujue tayari pesa ipo. Tu Sharifa, usibaki nyuma.
Sharifa, usibaki nyuma.
Hapana, hata kwa maelezo yake jinsi alivyoongea, yani kasema kwa mwezi anaingiza 300,000, ambao yani 300,000 hiyo mimi na yeye kweli itatutosha?
Ah, huwezi jua kuna Garabina Kisoli.
Naam.
Kuna wanaume wanajua kuhudumia.
Ndio.
Unaweza ukashangaa hiyo 300,000 yake akachukua 20,000 tu, 280,000 akampa Sharifa.
Anaweza akachukua 20,000, 280,000 ukachukua wewe. Wapo. Au na hiyo 280,000 haikutoshi?
Alafu pia cha kumsaidia pia
Inatosha kwa kubudget, lakini unajua kuna vitu vingine, mfano mwanamke kusuka, umeona eh?
huyu
Na kuna nguo nimeipenda lazima ninunue, na matumizi nyumbani, yani kwa 300,000 kwa mwezi.
analima tumbaku pia.
Hapana kweli.
Garabi.
Naam.
Garabi.
Kisoli.
Kwani huyo binti yeye kwa mwezi anaingiza shilingi ngapi?
Ukimpenda tu kwanza anakwambia kodi imeisha. Suka. Simu imepasuka kioo. Hana hela ya nauli. Ndio wanawake wa siku hizi.
Kweli. Sasa ameuliza swali na Husna hapa, mshiriki mwenzake, na anamuuliza kwani kwa mwezi anaingiza kiasi gani? Twende kazi.
Mimi siwezi nikasema ni kiasi gani ambacho anachoingiza, lakini kwa watu wawili 300,000, yani haiwezi, yani hatuwezi kubalance kwa sababu mimi ni mwanamke, nikienda kusuka naweza nikasuka kuanzia labda 25,000, ikipungua sana 20,000, umeona?
Sema wewe kiasi chako unachoingiza kwa mwezi.
Nimepunguza hapo, vitu ndani vinatakiwa vijaze, umeona? Kwa 300,000 kwa mwezi. Kwa yeye inaweza kumtosha, ndio maana akaamua kuwa
Sharifa,
Ni shilingi ngapi unahisi inaweza kuwa inatosha?
single.
At least yeye anaingiza kipato kiasi gani?
Kwa yeye 300,000 inamtosha, yeye binafsi inamtosha.
at least ingekuwa shilingi ngapi?
Sharifa, wewe unafanya kazi gani?
Sasa kazi yangu unaniuliza?
Sasa wewe unajua kaka watu hela anaitafuta, unakuja kusema 300,000 kwa mwezi ndogo. Wewe unafanya kazi gani na unaingiza shilingi ngapi?
Hujanielewa. Nimesema kwake yeye inamtosha 300,000, lakini tukiwa wawili yani haiwezekani.
Hivi unajua kwa mwezi kuna watu wanaingiza 100,000 na wanalea familia.
Ndio maana kaamua kuwa single hadi sasa hivi kuanzia 2023 hadi 2025, kwa sababu kaona wanawake sasa hivi wanahitaji.
Kwa nini na wewe usifanye kazi ukaingiza hiyo 300,000 kwa mwezi?
Sharifa askalili.
Mai. Mai. Tumekumisi sana, naomba toa ujumbe wako wa mwisho tuondoke sisi. Tuendelee na mambo mengine hapa.
Ah, Sharifa asiogope. Kuna wanawake siku hizi wanawalea wanaume. Mwanamke anamgharimikia mwanaume kuanzia gari, mavazi, nyumba, mpaka kumsomesha anamsomesha. Siku hizi wanawake wanagharimikia wanaume.
Wewe kuweza?
Kwa hiyo
Mai, wewe kuweza?
mi bwana asiwezi.
Yeye mwenyewe hawezi. Jamani, mpigeni makofi Mai, mpigeni makofi Mai. Thank you very much. Mai baadaye.
Sana.
Asante sana, tunakupenda pia. Nei, ulitaka kuongea kitu?
Yes, nilikuwa nataka nimuulize
Yule dada Husna.
Anaitwa Husna.
Husna. Husna, kwa nini umezima taa baby?
Tabu iko pale pale.
Mimi nimezima taa kwa sababu sipendi mwanaume mweusi.
Na yeye hapendi mwanaume ambaye hana hela.
Kwa heshima mawazo yake.
Kila mtu amezima taa kwa sababu yake.
Neila, unaweza kumtunza mwanaume?
Nani mimi? Yeah.
Unaweza kumtunza kwa kiasi gani?
Sure.
Yaani unaweza ukamvalisha, ukamlisha na kumsafirisha.
It depends na huyo mwanaume. Kama mtu alishawahi kukufanyia, kwa nini usimfanyie?
No, hajawahi, umempenda.
Nimempenda tu.
Umenichukua mimi kikaragosi kama mimi, unaniweka ndani, unanivisha, unanilisha.
Alafu wewe una provide nini?
Kazi yangu mimi yani kukutunza, kukupenda.
Unaweza kufanya
No, kukupenda namaanisha.
wewe unaweza kunipenda.
Yani ni moyo kukupenda.
Inawezekana.
Inawezekana? Wewe mtazamaji unaweza kumtunza mwanaume ukamlea?
Lakini kwa mujibu wa Biblia kwamba mwanaume ni kichwa cha familia. Kwa mwanamke huwezi kuchukua majukumu ya mwanaume. Sio, unaelewa? Ni sasa hivi tu kwamba tumechanganyikiwa yani. Unatafuta mwenye hela mpaka unakosa, unaamua kuchukua yoyote mradi anapumua. Lakini kiukweli ni kwamba majukumu ya mwanaume yatabaki pale pale. Yaani mwanaume ni mwanaume. Sio, unaelewa?
Mwanaume kwamba atakula kwa jasho.
Kwa sababu yes, kwamba wewe ukinihudumia mimi nakuwa na kuheshimu, afu nakuwa na kuogopa, afu nakuwa na ile nidhamu, nikimfanyia hivi hata nipa. Lakini mimi nikikufanyia wewe utaniogopa, afu utakuwa afu nitakutesa sana.
Kiswali ameuliza mtazamaji, tuambie kupitia social platform zetu unaweza kumhudumia mwanaume? Wakati huo naye yeye ana majibu it's like A na B yote sawa. Akienda kwenye maandiko hairuhusiwi, lakini anaweza vile ambavyo ataweza kumpenda. Mr. Right, taa zote zimezimika hivi sasa, dakika za jioni kabisa, taa mbili zilianza kumwakia Batuli pamoja na Hawa wameondoka. Sasa twende tumfahamu Golden Girl. That's the only chance ambayo tunayo, na tuone anayo nafasi ya kumshawishi Golden Girl ambaye jina lake ni nani?
Yes. Alikupa jina la nani?
Kaka alimpenda Vai.
Alipenda Vai.
Yeah.
Vai, sogea hapa.
Vai mwenyewe hata atingishiki. Hem, sogea hapa Vai.
Mr. Right na wewe sogea hapo katikati, mkutane hapo katikati. Sogea hapo katikati Mr. Right na Vai.
Wow. Mnaendana kabisa yani.
Wanaendana Vai.
Wanaendana hawaendani?
Hey! Vai cheza basi. Vai letiwe. Aha, aha. Bro, Vai amekuzimia taa toka umeingia hapa. Hajahangaika na wewe. Je, unahitaji nikupe nafasi umpambanie Vai ama arudi tu akakae?
Unajua usilazimishe mtu akupende. Iko hivyo. Mimi nilimpenda mwanzo, yani nilimuona yeye. Sasa nianze tena kujieleza inakuwa sio vizuri.
Kwa hiyo arudi.
Arudi tu.
Haya, mpigeni makofi Mr. Right, mpigeni makofi Vai. Bro, asante sana kuja kwenye show. Thank you very much. Basi pita kwenye red carpet hii wakati tunapigiwa makofi mengi mengi. Makofi mengi mengi kwa Mr. Right wa kwanza.
Kwamba jamaa amesema hataki kupambania kombe.
Sio shida zake.
Kama haipo
Haipo. Vai mwenyewe anacheka tu.
wana
Anaonyesha mwanya tu. Oya, hello hello. Mr. Right wa kwanza, of course, episode ya mwisho ndo huyu hapo. Tumeanza vibaya. Tumeanza vibaya na nimesikitika sana. Lakini nakushukuru wewe ambao umewasha tinga ya ST Bongo hivi sasa. Ukiangalia kupitia kingamuzi cha StarTimes pekee, of course unatumia antena basi ni 161, lakini kama una dish basi ndio hivyo, tunafikia hatua nyingine ya kwenda kumuona Mr.
401.
Right wa pili. Na kama nilivyokuambia leo kuna surprise nyingi, si ndio eh?
Ehe.
Leo tumekuwa surprise na Nay. Nay, naomba usimame njoo hapa kwanza.
Ah. Nakwambia pisi ya kwenda.
Aha. Peace ya kwenda Nay, eh?
Nakwambia mwili wa miss.
Hatari. Hatari na nywele Nay jamani, jamani.
Ah. Unajua Nay wakati mara kwanza anakuja alikuwa na vinywele vifupi vimejisokota. Alikuwa anajikuna hivi kwa vurugu. Sasa hivi anafanya hivi.
Kuna kipindi akaanza kupaka si ndio relaxer, akizikusanya kuna kama kidungu kimekaa hapo.
Ikamuwaka. Kidungu kimekaa kama kipembe cha ndovu.
Kama kijipembe. Lakini sasa hivi Nay umejipata.
Hapana. Hapana, ila ndio tunakoelekea huko.
Ndio tunapoelekea huko. Mtu ni kucha zako.
Oh.
Hivi Nay bado unafua?
Yes, hata jana nimefua.
Jana umefua?
Ila anafua anafanya hivi.
Nafua.
Angalia anafua hivi. Hivi.
Ni nguo zangu, mimi naishi mwenyewe of course. Kwa hiyo mimi nguo zangu haziwezi zikanishinda kufua.
Ah.
Nguo naivaa mimi najua wapi nimechafua, wapi hapana uchafu.
Cool.
Kwa unaifua sehemu yenye uchafu.
Na yani nguo ninayovaa mimi najua ni wapi nimeichafua, tofauti na nguo uliyovaa wewe. Na yani Itanipa ugumu kutafuta uchafu ulipo.
Unataka kumwambia shemeji yangu mtarajiwa kwamba kufua nguo zake itakuwa zinakupa ugumu kiasi hicho?
Hapana. Mimi ni mtu ambaye nimekulia malezi mazuri sana. Ni kwa sababu nakaa mwenyewe sijapata mchumba, si ndio?
Yeah. Yeah.
Nikipata mchumba nitamfanyia vile ambavyo mwanamke anatakiwa kufanya kwa mwanaume.
Okay.
Unafua, unapika, unatandika, unaosha,
Kila kitu. Wife material sana.
Wife material.
kila kitu.
Kila kitu nafanya.
Kisoli, mimi nataka tumpe Nei walau dakika 2, najua na majukumu mengi ya kwenda kuendelea kule, japo dakika 2 mtazamaji na wageni ambao wako hapo waweze kufurahia kipaji chake, si ndio?
Wewe sasa
Hey.
Mimi sasa.
Nifanyeje? Nifanyeje?
Tupe punch mbili tatu.
Njoo. Nifanyeje?
ongea na ndugu watazamaji na audience iliyoko hapa, mcheke
Nataka tucheke kidogo. Alafu tukuruhusu.
Hapana. Unanichamba. Hamna, uchekeshaji huwa hauko hivyo bwana.
kabisa, mimi nitamtetea.
Ukoje?
Uchekeshaji huwa hauko hivyo. Kwanza kabisa ukiona mtu anachekesha muheshimu sana. Kwa nini? Anatumia wakati mwingi sana kuandaa kile anachokuja kukuchekeshea.
Ndio.
Sio, naelewa. Kwa hiyo ndio maana unaona sio watu wengi wanachukulia wanaofanya hiki kitu tunachokifanya sisi. Sio wanawake tu, hata wanaume pia ni
Lakini waga mnajazaga maarena yale.
Mimi ninajiandaa kitu ambacho nachekeshaga, mnavyofurahia vile, mnavyochekaga vile, huwa nimekiandaa ndani ya mwezi mzima. Kipindi nipo kwenye platform ya Kisori watu baki, sasa hivi nipo Cheka Tu.
Okay.
Ndio upo huko. Okay.
Kisoli alikuwa kulipi vizuri?
Sasa hivi niko Cheka Tu. Lieso tunaenda kila Jumamosi.
Kuna swali hapo usiliache.
Kuna swali amesema yule.
Uliondoka kwa Kisoli watu baki akulipi vizuri.
Nani? Huyu?
Huyo Umeona? Yaani bosi amekuwa huyu.
Unaona wananiita huyu.
Hanilipi vizuri. Huyu hapa ni bosi wangu Arena nili. Lakini mimi bwana nilikuwa yani natamani nipate followers.
Yeah.
Kwa hiyo kule DSTV
Yeah.
wanatuzuia sana kuingia mtandaoni.
Okay. Kwa hiyo ukaona Kisoli anakuchelewesha.
Waniona wananichelewesha kwa kweli.
Okay. Hem, tuambie basi kama uchekeshi unamzungumziaje Kisoli?
Lakini
Bosi wako, aliyekuwa bosi wako.
huyu naweza nikasema kwamba cha kwanza kabisa ni mtu ambaye sijui nimweke kwa engo ipi, lakini ni mtu ambaye hanaga masiala. Mimi naongea ukweli ambao nimeukuta na ambao nimeuacha.
Ongea, ongea.
Mtu ambaye hanaga masiala, yani yeye kukuangalia machoni, kukutukana mbele za watu, kukwambia ukweli mbele za watu. Sio kuvaa tu, hata jinsi unavyojiweka, hata jinsi kitu unachokifanya, kukwambia yani ukweli wewe hashindwi. Kwa hiyo naweza nikasema hiyo ndio imenifanya mimi kubadilika, kwa sababu nilikuwa kama wale waliochanganyikiwa wale ndio niliokuwa.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa muda wote hivi wewe umechanganyikiwa, hivi ana akili vizuri.
Okay.
Sio yeye tu, hata Evans Bukuku, Hamed, wote walikuwa wanacheka.
Yeah. Yeah.
Unajua mimi kipindi unaanza nilijuaga hauna akili.
Walijua una akili. Unamzungumzaje Koi Mzungu?
Okay.
Bosi wako sasa hivi.
Bosi wangu wa sasa hivi ni mtu mwema, yani kila mtu ana uwema wake, si ndio? Mimi ninafurahi kwa sababu the way wanavyonipokea, sinaelewa. Mimi kipindi naondoka hadi niogopa kumwambia Kisoli kwamba naondoka, kwa sababu nimekuwa ninaishi naye vizuri sana. Nilikuwa naishi naye, yani amenilea kwa mazingira mazuri sana. Kwa hiyo nilikuwa naogopa kumwambia naenda kule. Kwa hiyo nimwambia, aliniuliza tu una perform kesho? Nikamwambia eh, na perform. Akakata simu.
Kwenye platform nyingine.
Nikaogopa. Ehe. Alafu then kesho mimi nikaenda,
Akakunja hapo, una perform kesho kule.
kesho una perform? Naambia yes, na perform.
Aya.
Akakata simu. Lakini
Kisoli, kwani ulikata simu bila kupata maelezo mengine?
Kwa sababu alikuwa anajua hatima yake ni nini.
Okay.
Kwamba ukisha perform kule tumemalizana.
hauruhusiwi kurudi huku, anambia
Tumemalizana.
Kwa hiyo nilikuwa sina cha kuongea tena.
Okay.
yes. Kwa hiyo na mimi ilikuwa inanipa wakati mgumu sana, ambao imenipa wakati kukonda sana, yani kipindi kile, kwa sababu ni mwaka jana mwezi wa 5 unaenda
Koi alikufuata ama wewe ndio ulienda kumfuata Koi?
wa?
Koi alikufuata ama wewe ndio ulimfuata Koi?
Walinifuata.
Walikufuata.
Yes.
Waliona potential.
Waliona potential, yes. Kwa hiyo yani mimi nilichokuwa naogopa ni nini?
Okay.
What if kama alivyoniambia unajua ukiperform huko kwamba huko kirudi huwezi kurudi huko. Kwa mimi ilinipa ugumu. What if nikaenda pale afu nisikipate kile ambacho nakitarajia kukipata, kwamba nitaenda kule labda watashindwa kunikuza, alafu nitarudi yani ndo nakuwa napotea.
Utarudi tena unapiga magoti kama mwana mpotevu.
Ehe, kwa hiyo nikasema on anyway, sasa mimi nimesema ngoja niende. Nikishafikisha followers 10,000 nakuwa mfanyabiashara.
Unakuwa mfanya biashara. Sasa hivi una followers ngapi?
Yes.
Sasa hivi ina followers 249K.
K. 200,000 kuelekea 300,000. Mpigeni makofi jamani.
Yeah.
Hongera sana.
Yeah.
Hongera sana. Kwa sasa hivi simu zinaita sana brands na nini kwa ajili ya kufanya kazi na wewe Nay.
Yes. Yes. Kwa nimekuwa surprised kwa sababu the way wanavyonitreat tofauti na mimi akili yangu ilivyokuwa inawaza. Najua hao ni watu wabaya au wao wanapendelea au nini, lakini nahisi ni kile kitu ambacho mtu anakuona una potential, mtu akikuona una kitu lazima anakushikilia.
Anakushikilia, anakutreat, angalia Kiswahili anapokuangalia.
Yes. Kwa hiyo wananitreat vizuri.
Anasema mshenzi huyu.
Niko sawa.
Okay, sawa. Sasa sikiliza. Nay, nataka nikuruhusu uondoke, lakini kwa sababu umesema comedy unatakiwa ujiandae, nataka uwashauri hao mabinti kuhusiana na wanaume.
Yes.
Sawa eh? Ehe, kitu ambacho nataka wazingatie, alafu tukuruhusu uondoke. Waachie tu ujumbe kuhusiana na wanaume. Najua humo utapata nafasi ya kucheka humo humo.
Ni warembo. Unajua mimi siwezi kukushauri chochote baby girl, kwa sababu mimi mwenyewe hapo unavyoniona ni mtu ambaye yani mahusiano sio vitu vyangu sana. I'm not okay. For real mimi siamini kwenye mahusiano. Kwa hiyo mimi huwa napambana mimi kama mimi. Yaani hivyo unavyoniona.
Mike ndo tukusikia unasema huamini.
Okay. Mimi siamini katika mahusiano. Okay, mimi simwamini mwanaume. Yaani siwezi kusema kwamba nini ni Kisoli ndo anatakiwa aje kwenye maisha yangu, mimi ni grow. Hapana. Au Kisoli ndo anatakiwa awe kwenye maisha yangu, anipe hela nikafanye mambo yangu. Hapana. Mimi napambana mwenyewe. Hivyo unavyoniona. Kwa hiyo ukiniona chochote kile nilicho nacho kuanzia nywele, macho, nini, kila kitu ni mimi. Sio unanielewa. Kwa hiyo sometimes relationship is not a deal.
Kwa hiyo washuke, wasitafute mahusiano waondoke hapa.
Okay? Focus. Ukipata mwanaume ambaye anajielewa, ngoja nikwambie. Mimi nikiwa na mwanaume sasa hivi hakuna sehemu tunafikishana zaidi ya kuchezeana. Kwa hiyo mimi mwenyewe najua huyu mtu ananitumia.
Kwa hiyo na wewe unamchezea.
Siwezi kumchezea na siwezi kuruhusu. Wewe mimi kukaa mwaka bila mahusiano, bila mwanaume.
Kwa hiyo hautokuja kuolewa.
No, nitaolewa, lakini kuna mtu, kuna wakati ukifika unasema huyu mtu tunafika. Lakini kwa sasa hivi wengi waliopo ni kwamba nahisi atakuja kwangu kwa sababu ya jina au atakuja kwangu kwa sababu tu anataka kunitumia. Kwa hiyo wewe, mimi nimepiga mahesabu, nimedate wa kwanza, wa pili, naona siwezi kuandika idadi nyingi kwenye nanili yangu. Kitu ambacho sipendi ni ile kwamba nimetumika. Kwa hiyo epuka hiyo kitu mwanamke kwamba
Unasikia wanawake?
tumika. Yaani hiyo mimi kwangu hiyo, yaani hata Kiswahili ukija kusikia kwamba yani unipige yani hiyo siku.
We
Yaani usikia wanaume, ubaya wa wanaume wao wanaongea. Akitoka na mimi huyu siku akija kuongea na yeye ataenda ataongea, yule nishapiga. Ataenda naye yule nishapiga. Yaani hiyo kwamba kupigiwa hiyo, yani hiyo kuongeleshana kwamba Neila nishapiga hiyo.
Naila, walai hatusemi.
Wanahadisiana mbwa.
Wanasema hiyo
Hatusemi.
Hatusemi.
Sasa emu acha kuwa serious sana, maana umekuwa serious sana.
nishapiga
Mahusiano ndio hayataki hivyo. Angalia kamera huko mbele. Angalia kamera huko mbele. Waambie kwa nini uliwaita wanaume mbwa. Tupite hapo.
kulingana na tabia zao. Kwa sababu kuna mbwa koko seme, kuna mbwa wa kawaida, then kuna mbwa, kuna mbwa koko, kuna yule mwanaume, yaani mbwa koko ni anakula mpaka mifupa. Kuna mbwa anabweka, kuna mbwa abweki.
Huyo
Ndio wanaume, yani ni tabia, yani mwanaume na mbwa hawana utofauti. Kuna mwanaume anabweka hang'ati. Kuna mwanaume
huyo
Chiwawa huyo.
anabweka hang'ati. Kuna mwanaume anang'ata habweki. Kuna mwanaume ambaye anabweka anang'ata. Kwa hiyo ndio hivyo.
Huyo anasema na anafanya.
Kuna mwanaume ambaye anaongea tu lakini yani mimi nikimshika yule, nikimshika yani yule. Alafu akimshika, you understand?
Akimshika.
Hamna kitu. Alafu kuna yule ambaye haongei ila akikushika. Alafu kuna yule ambaye anaongea na akikushika. Hivyo yani wanaume na wanaumbwa hakuna utofauti wowote. Na kuna yule ambaye anakula mpaka mifupa.
Swali ni kwamba wewe mtazamaji ni mbwa wa namna gani?
Wewe ni mbwa aina gani mwanaume wewe? Jamani mpigeni makofi mengi sana naye.
I love you.
Yes, ulikuwa na wakati mzuri. Thank you very much.
Thank you so much.
Tukutakie majukumu mema, tegemea kuona kwenye majukwaa yako ukiendelea kufanya kazi, endelea kufanya kazi nzuri na tunakupenda sana.
Yeah. Na mimi pia nawapenda sana. Baby, nikibahatika umepata mtu jamani, mkatulie. Tulia naye.
Sawa baby girl, eh?
Sijui nani ataondoka na mtu.
Leo unaona nani anaondoka leo?
Lakini
Kwa unavyoona yeye, tutajie
ni kwa yule Tayari huyu dada yuko tayari sana.
Nani?
Huyu aliyependa ile kaunda suti na huyu.
Hawa na Batuli.
Hao wako tayari sana. Kwa hiyo akipata yote huyu akipata tu mwenye dini kuendana. Yaani yeye anachojali ni dini.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Hello, Mr. Right Season 6.